Yes, Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz Platform. Karibu sana hapa thejinnaz Platform. Leo ninataka nikwambie biashara tano ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ambaye labda bado haujaanza kuthubutu vitu mbalimbali, au unaweza ukawa umeshathubutu vitu mbalimbali lakini ukajiongezea haka kabiashara kakawa ni kabiashara kengine ka ziada ambako kanaweza kaka kuongezea pia kipato. So unajua maisha jinsi yalivyokuwa sasa hivi. Yes, hebu kaa hapo. Kama hujasubscribe account yetu ya YouTube, ningependa kufanya hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Yes, bila kupoteza muda kabisa, biashara namba moja kabisa ambayo inachukua namba moja ambayo unaweza ukaianza kwa mtaji kidogo kabisa ni biashara ya uuzaji wa mwani. Mwani wa baharini, yani seaweeds. Bwana, vyakula, afya na urembo. Hapa unakuwa umekaa kuna hivyo vitu kama vitatu. Unajua unafanyaje? Biashara hii hapa unaweza ukaianza kwa mtaji wa shilingi 100,000 mpaka 300,000 hapo. Unajua kitu ambacho utakuwa unauza hapa, unaweza kuuza uji wa mwani, sabuni za mwani, unga wa mwani, juisi za mwani. Kwa nini inalipa? Watu wengi wanapenda bidhaa za asili na ngozi. Ukifanya biashara hii hapa ni mtaji kidogo lakini faida ni kubwa. Namna ya kuanza haraka: pata mwani kutoka pwani. Kwa mfano mwani watu wengi wanachukulia Bagamoyo pamoja na Zanzibar. Tengeneza bidhaa moja tu, mfano uji wa mwani. Piga picha nzuri, uza kupitia WhatsApp status, Instagram, TikTok na kadhalika. Watu wanapiga pesa zao kupitia kitu kama hicho. Tumia ushuhuda wa wateja na vitu kama hivyo, zile testimony kwamba watu wametumia, watu wanafurahi, watu wanapata afya, watu wanapata vitu kama hivyo, au sio bana? Lakini kabla hatujaenda bidhaa ya pili, ningependa kukuambia kwamba kupitia hapa thejinnaz Platform ndio platform namba moja ambayo inawasaidia wajasiriamali kuweza kupata matangazo mbalimbali kwa gharama nafuu kabisa. Yes, ukiwa unahitaji matangazo ya sauti na picha, hapa ndio sehemu pekee ambapo unaweza kuyapata kwa gharama nafuu kabisa. Yes, tutakuachia namba yetu ya simu baadaye, lakini twende fasta fasta kwenye biashara ya pili ambayo unaweza ukaianza kwa mtaji kidogo kabisa. Namba mbili ni biashara ya mayai ya kienyeji. Nadhani mayai sio kitu kipya sana kwenye maisha ya watu wengi. Hii biashara unaweza ukaianza kwa mtaji wa shilingi 150,000 mpaka 400,000. Unachoweza kukifanya ni mayai ya kienyeji kwa majirani, maduka na mamalishe. Kwa nini inalipa? Mahitaji yapo kila siku. Namna ya kuanza: anza na kuku 10 hadi 20 wa kienyeji, lenga kuuza kwa majirani na maduka ya jirani. Panua taratibu biashara yako unavyozidi kupata faida, au sio bana? Hiyo ni biashara namba mbili, ni biashara ya mayai ya kienyeji. Vitu hivi vya zamani vinarudi kwa kasi sana. Yani mayai ya kienyeji kwa mfano mji kama Dar es Salaam kuyapata ni kazi sana. Kuna mayai ambayo yapo tu yale ya kisasa ndio mengi sana, au sio bana? Lakini biashara namba tatu hapa ni biashara ya kuuza sabuni za maji, liquid soap, imechukua namba tatu kabisa hapo. Biashara hii unaweza ukaianza kwa mtaji wa shilingi 80,000 mpaka 200,000. Unachouza ni sabuni za vyombo, kufulia, kusafisha sakafu na kadhalika. Kwa nini inalipa? Kila nyumba ina uhitaji, shule, migahawa wanahitaji pia sabuni hizi za maji. Namna ya kuanza, jifunze formula rahisi kabisa. Siku moja au siku mbili unaweza ukamaster hicho kitu na kuanza kutengeneza sabuni zako. Tengeneza ndoo 2 hadi 3, weka kwenye chupa ndogo, zunguka madukani na mtaani, wache sample. Then na imani kabisa watu wataanza kukutafuta kwa sababu ni biashara ambayo ipo. Watu wanapenda usafi na usafi ndio maisha ya wanadamu. Wale wachafu hapa hawatakuunga, lakini watu wengi wanapenda usafi bila kuambia. Biashara namba 4, au sio bana? Biashara namba 4 ni biashara ya udalali wa nyumba na mashamba. Hapa ni bila mtaji mkubwa kabisa. Hapa mtaji ni shilingi 50,000. Kama hapa una simu yako na nini, mtaji ni shilingi 50,000 tu. Unajua unafanyaje? Hapa unachotakiwa ni kuwa na taarifa za kutosha, kuunganisha mpangaji, mnunuzi na mwenye nyumba na wao mwenye shamba. Kwa nini nalipa? Unalipwa commission bila kumiliki mali. Hapo ndio penyewe, na hapa kila kitu kinaweza kikawa na mtu wakati. Sema tu vijana wengi hawajaamua. Unaweza kuwa dalali wa kitu chochote kile na ukibobea ukapiga mpunga. Biashara ya taarifa inalipa kinyama. Namna ya kuuza: piga picha nyumba, shamba zilizo wazi, tuma kwenye WhatsApp group, status, Facebook na marketing place. Kila deal pata 5% mpaka 10%. Umekwama nini? Kila kitu kinakwenda sawa. Mtukati inalipa kinoma noma. Biashara ya tano ambayo unaweza ukaianza kwa mtaji kidogo hapa ni huduma, ubunifu wa mabango, posters au kwa ujumla graphic design kwa kupitia simu. Hapa mtaji ni shilingi 100,000. Ni simu plus internet. Hivyo watu wanapiga pesa. Unauza posters, logo, matangazo.
Ya biashara kwa wajasiriamali na kwa nini inalipa? Kila siku wafanyabiashara wanahitaji matangazo. Namna ya kuuza: tumia Canva kwenye simu, tengeneza sample tano nzuri, tuma kwa wajasiriamali, nikutengeneze posters na promo kwa shilingi 10,000 tu. Unafikiria utalala njaa hapo? Hauwezi kulala njaa tena. Ya imekaa hivyo. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube. Tunakupenda, ndio maana tunakusanua vitu kama hivi. Ukizingatia hapo hizo biashara tano ambazo tumezitaja, tunaweza tukataja hapa fasta fasta tena. Biashara namba 1 tulisema ni uuzaji wa mwani wa baharini. Biashara namba 2 tukasema ni biashara ya mayai ya kienyeji. Biashara namba 3 tulisema ni utengenezaji wa sabuni za maji, na hapa kuna wamama wengi sana wanajipatia riziki zao kupitia biashara hizi za maji. Biashara namba 4 tulisema ni udalali wa nyumba, mashamba, hivyo hata udalali wa magari na vitu vingine kama hivyo unalipa sana. Hata udalali wa kuku na mifugo unalipa pia, imradi tu uwe mtukati na unaweza kuchezesha kamisheni yako vizuri. Na biashara namba 5 tulisema ni ubunifu wa mabango, posters na matangazo kupitia hizi simu. Siku hizi simu zimekuwa na application kibao ambazo unaweza ukatengeneza pia matangazo. Ukifanya hivyo utakuja kunishukuru baadaye bana. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz Platform. Karibuni tena hapa wakati mwingine tena.